Ni aje mabuda, karibuni kwa show leo. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare. Leo tuko na mwana mpotevu hapa.
Bana, siku mingi, miezi kadhaa kutafuta kuchase the bag.
Mwana mpotevu jo, kwani ulienda ngapi? Ama ulipata mama? Nasikia sasa kuna app ingine mwecheche sijui inaitwa sijui gani hiyo. Hiyo app inaitwaje? Ni Ome TV ama nini?
Eh,
Ome TV. Hiyo ndo nasikia mnapata mokoro na wazungu.
yaani nimesikia leo mimi najituma tu pande yangu.
Unajituma wapi?
Mm,
Hii Kenya ukijituma kuna penye utaenda. Lazima ufanye vitu mbaya.
lazima utumike.
Ni either ukuwe mwanasiasa, ukuwe drug dealer ama uingie OnlyFans.
Eh.
Ni hivyo tu. Kenya saa hii
Uko gani?
mimi niko tu.
OnlyFans, jozi politician.
Ah, mimi niko kwa mzazi bana. Mimi nakula za mzazi.
Ah, hadi bila kula za mzazi.
Juu ukijifanya tunajituma saa hii hapa. Sasa watu wana survive.
Unajituma tu kidogo kidogo kidogo.
Una survive saa hii. Juu hata pesa utapata pesa mwisho wa mwezi iende kwa rent, kwa fare na chakula.
Kwani useme?
Nguo utavaa zile zile, utabuy nguo moja kwa mwaka.
Sioni kazi ya Mungu.
Sasa utasave nini na pesa imeisha yote?
Aje.
Si ukibudget pesa yako inaisha yote. Ama unabaki na savings. Kwani unalipwaje vizuri?
Mimi nabaki na saving.
Ah, nyinyi wale mnatembea mlipi fare.
Eh, si ndio hiyo, si lazima survive. Tuna survive tu.
Eh, sawa basi. Eh. Msutulete hata mazuri umekuja nayo.
Nzuri jo, avoid tu wakale.
Kwani
Nataka tu maisha yako ende poa, avoid tu wakale. Fanya biashara na watu wengine, lakini si wakale. Wakale ni wanakuacha zero.
Kwani ulikuwa na biashara na mkali?
Eh? Si nilikuwa na mkale.
Hukuwa na biashara naye.
Sasa nimerudi. Na nipiga tu mapanga sha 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 sha.
Ah, tukianza story ya leo tunaanza na story ya huyu madha jo. Leo madha alifungiwa keja ikabaki jo amepitia mlango ya nyumba akienda mboka.
Survivor.
Sasa jo makiate, sijui ni caretaker kama ni landlord alimfanya mbaya.
Akamfungia.
Eh, sasa wewe kwanza wewe ni landlord tukuulize sasa. Wewe unaweza fungia mtu ndani ya nyumba eh?
Inalingana na deni.
Hata kama
Ndio ifike hapo, so hadi mkoro mwenyewe, mkoro ama ni mdemu mwenyewe alikuwa unaona vile tu hadi anakaa attractive tu. Kumaanisha huyo mzee, wewe dem alikuwa amekaa na dobiki. Kazi ilikuwa tu ndakupatia, ndakupatia.
Sasa kama ana utapata labda ni single mother.
Si unafungiwa tu Yaani utabidi tu umefungiwa. Hadi pia mimi nakufungia tu. Ndio niko si.
Unamfungia ndani. Si eti sasa unamfungiaje ndani?
Sasa mimi sasa siwezi kufungia ukiwa ndani. Lakini ukikuja unapata kifuli kingine juu ya kifuli yako.
Sasa madha alifungiwa ndani usiku.
Kabidi amekuwa Spider-Man bana.
Malalo unajua acheni hizo tabia je.
Eh, lakini imefunza wanawake vitu mingi.
Hakuna mafunzo hapo.
Ah, ingekuwa ni baby girl angelia dia kwa nyumba, aanze kupiga simu aziishi. Huyu ni survive.
Sasa unaona huyu madam, huyu madam ako na familia.
Huyu ni wife material.
Lazima lazima watu hiyo wadishi.
Si ndio, si nasema Eh.
Lakini bado pia ni ninja. Labda tukawa mseka wewe. Rosi anaweza kupiga hata kwa nyumba.
Si unasema huyo ndio basi, huyo mwezi lala njaa.
Na kukupiga si hata kupiga.
Sasa unajua aliruka hivyo na akakuja bado akakula. Ingekuwa ni baby girl angeweza kupigia na simu.
Wewe unajuaje alikula? Si, lakini labda alienda akakopa akalipa akafungulia.
Alipatana na block akatafuta solution. Akakuwa tu Spiderman.
Kama maana nimemtii.
Like ni mjaka.
Kwanza alifanya, alafu unajua alifanyaje? Si alitoka kwa mlango ya nyuma.
Eh, na ilikuwa first floor hadi.
Sijui alitoa curtain akafunga. Eh, first floor.
Eh, na ni mbali.
Alitoa curtain kiumovie akafunga kwa chuma. Alafu akaruka juu ya chuma akashikilia kaangla akaanguka.
Eh, ilikuwa la eh.
Kiuja kichana.
Ako tu sawa.
Eh, hao ndo hiyo ndo sasa women empowerment. Hao ndo mama tunadai.
Wife material.
Lakini macaretaker, huo niko sure ni caretaker alifunga hivyo. Landlord hawezi funga hivyo mtu nyumba.
Na si ni caretaker obvious.
Jo caretaker unapata amebonda jo. Pesa yake imechelewa na huyu madam ndio anachelewesha do.
Au pate labda hiyo ndo anakulanga ya huyo. Akipeana hizi zingine hiyo ndo anafaa kula na huyo ampei.
Ah, eh, sawa. Watu tulipe nyumba, tusijipate kwa hizo situation. Kama huwezi lipa nyumba rudi tu ocha ama urudi kwenu.
Kuna advice.
Sasa mbona uhangaike? Si urudi tu kwenu.
Eh, rudi home by the way, rudi home.
Eh, Tukisonga mbele kuna polisi walirescue 30 women wenye walipatikana Ongata Rongai in a house alleged for sexual exploitation. Nakwambia sahii huwezi omoka na njia rahisi.
Walikuwa wanadai kuuzwa.
Si hao ni wale OnlyFans.
Ay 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 ay. Kwa sasa wana abductiwa hadi.
Ah, sasa walishikwa, sijui mbona wameandika sexual exploitation.
As in si huyu karao alirescue. As in kama nikawa aliabductiwa
Sasa hao wameandika ati wamekuwa rescued.
ama ni walifosiwa kwa biashara yenyewe kwa
Labda. Lakini sasa yeye ni mtu mkubwa, utafosiwaje kwa biashara kama watu 30, wanawake 30 wote wanaweza kuingia mahali pamoja washindwe kuepa?
Umeelewa, lakini wanawake wana
Sasa shida tena walishikwa na matoi.
lazima sex toys.
Si ndio?
Hao walikuwa kazi wakaekele tu ni kazi.
Nakwambia saa hii huwezi omoka na njia rahisi.
Lakini sasa hii kitu inalipa ni morality.
Eh.
Sema tu ni morality, sexual morality.
Sasa labda walishikwa juu hakuwa na license. So unajua hizi vitu lazima huwezi uza tu nguo ati hivyo.
Walai. Na gava inapena license.
Eh, si lazima. Kwani wewe unadhani watu wana acting hizi mangwati? Si lazima mkuwe na license, hizo site lazima zikuwe nini. Lakini sasa unapata Wakenya hawafuati sheria. Ndio maana unaona wakina nani walikuwa wameambiwa watu hizo video zao.
Ah, kina lakini ilikuwa washarudishia dozi ndio.
Ba kina Alicia Kanini na lakini sasa hiyo baa sijui kama
Sawa, nafaa waende license. As in tu Baha anaenda tu anasema anataka tu license ya
lakini sidhani kama unaweza patiwa individual, labda ikuwe kampuni.
nini. Oh, si washikane basi. Hiyo ni idea. Baha na wedding.
Si unajua wanauza hizo vitu zao na walipi tax. Lazima walipe tax.
Basi watu chukua tu certificate.
Majuu unajua wanalipa tax.
Hadi wakifanya fanya graduation na wafungue hiyo shule yao.
Lakini sasa mimi siwezi laumu mtu akifanyia mboka.
Mimi naona judge. Mimi siwezi kulaumu lakini na judge.
Kwa nini? Mbona ujudge?
Ah, acha tu ni judge.
Hauwezi judge.
A judge.
Wewe hujui maisha mtu amepitia.
Kweli mimi sijakapitia.
Watu ni tofauti. Watu ni tofauti mzee. Wewe umesoma mpaka form 4.
Bado nakapitia na ikaishi hapo.
Ndio, lakini sasa unapata huyo labda hajasoma, labda ama labda yeye ndo anategemewa nyumbani.
Lakini hao mademu
Ah, hata ukaona kuna fulani, kuna bado OnlyFans model fulani. Ah, nini zake zilileak. Alienda kwa mama yake jo, mama anasikia mama yake anasemaje? Hadi kuuza kinywero bado ni kazi.
hata ujinga.
Eh. Au unasikia mama yake, hiyo kinywero iko aje? Mama yake anasema hiyo kinywero ni safi. Cheza hadi.
Hapo basi tulipotea. Ni watu wa mkono.
Asa madha anaona mtoto wangu siku hizi ananispoil. Hizi ndo zinatoka wapi?
Na ni dem.
Na yeye sitaka kuuliza, ni dem. Alafu utapata hana mzae, labda mzae alidedi ama aliingia ingine.
But kama mzazi amekubali haina shida. But kama mzazi analia juu yako hapo ndo shida iko. Kama ana support iko tu sawa.
Eh, juu sasa hapo maswara zitakufuata.
Iko tu sawa basi.
Kazi ni kazi, watu wapige mboka, lakini sasa hawa sijui kama walikuwa wametekwa nyara ama walikuwa dhati.
Hapana, hiyo ni amesema alikuwa na matoi.
Na bado unapata huko ndani kuna mamatres wanalala huko.
Ah, basi walikuwa wanajua tu wanafanya. Ama baadaye maybe waliangusha hadi karao. Kabidi tu imeandikwa rescue. Huwezi jua.
Ama walikataa kulipa nini hongo.
Alafu baadaye hao makateli wenyewe walikuwa behind that wakajitoa kwa ngori.
Eh. Eh, lakini hizi vitu nyingine unajua zinafanyikaje? Kama tuseme kampo, unapata dem, maisha ni ngumu, dem hana food, akipiga simu nyumbani kuna do.
Hakuna do.
Unajua mwanaume anaweza survive. Sawa.
Lakini si wote.
Lakini sasa unapata mademu wengi na dem pressure ziwamaliza. Anaona best yake anafanya hii shughuli na ako na do.
Anajicompare.
Yeye anaona ai, si pia mimi nifanye kwani.
But hiyo
Nakishaingia ni hivyo. Kisha rekodi ya kwanza ni hivyo.
kuuza mwili ijaanza saa hii. Hiyo kitu imeanza kitambo kutoka niko bio.
Ni tu sasa hii imekuwa digital. Sasa ukienda kusoma tao utapata do ngapi?
Sasa huwezi pata.
Unaweza toka hata na punch. Lakini ukiingia OnlyFans unatengeneza mamilioni kwa mwezi.
Na sasa mafans. Niulize tu swali kwa mafans. Sana getting satisfaction. Yaani kuna mtu tu sex drive yake ni satisfaction ya kuona msee mwingine aki.
Eh, si watu wako na mafetish. Hata unapata hizi live calls zenyewe wanapigia na WhatsApp call hizi ma video call.
Eh, watu ni weird huku hivi.
Si hizo wanalipisha hizo.
Ina mtano vibaya sana.
Eh, kuna wenye sasa bado wanatumiwa mavida wanazibai.
Inamfikisha penye inafaa kumfikisha.
Sasa si akiona hivyo tu anafurahi na anasonga. Watu wako na pesa huku nje hawana time ya kunyandua, wanataka tu kuona hizo vitu. Unajua wewe ni maskini uko na time ya kunyandua.
Ache ujue.
Watu hawana time.
Eh, mimi si maskini. Lakini naelewa point.
Watu hawana time.
Haiko tu sawa.
Ah, tuende kwa Malcolm. Jo, Malcolm anasema lazima kapo. Ah. So na wewe una gossiping na mtu wako?
Sasa si vibaya sana.
Mshanya ndo na mtu wako hapo mnaanza kutusengenya hapo.
Mbaya sana.
Ati oh.
Anakuwaga fala. Achana na yeye.
Sasa anakwambia watu wenye wamemkatia hapa.
Basi ananiambia.
Alafu
Sinacheka.
unacheka upuzi. Unacheka badala ukasirike.
Nacheka labda kiana nakasirika.
Sasa kiambaye anakatiwa na yeye anakubali.
Yeye akubali.
Uko sure kubali yani.
Lakini sijui. Sasa venye uniambia, you take what you are being told.
Na wewe
Enjoy the moment. Wewe usitaki kuchunguza na usitaki kufuatilia. Itakuuma na hapo ndio utapotea.
Haya, hata mimi hata nijue ni ume.
Hapana. Unajua
Heri nijue ni ume iishe. Sasa mbona unifiche nikuje kujua baadaye kama ishaharibika zaidi?
alafu alafu bado uendelee naye.
Si mimi ndo nitaamua.
Ah, na mimi sitaki.
Heri nimake hiyo decision mapema. Sasa uniambie unakatiwa alafu ishi hapo. Mimi lazima nifanye uchunguzi yangu.
Si mimi nakatiwa.
Haya, wewe sio unakatiwa, mimi sikatii. Yaani
Mimi nakatiwa.
nakatiwa na nani?
Ah, wadeo.
Sasa nini mna gossiping ingine? Ijue kama mnatusengenyanga.
Ah, mimi sijai kaa chini nikasema. Mimi hata mostly nisikiliza. Mimi I'm just a good listener.
Sikia, unasikiza hujaijibu.
Walai, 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 walai. Nasikianga oh, sijui beshte yake fulani amefanya nini, nasikiliza.
Nini ushaiambiwa yenyewe?
Eh, walai.
Alimfanyia nini?
Yes. Sasa hiyo ni mambo yetu. Mambo ya watu wawili unadai ku. Wewe si niliacha kama umeoa.
Ah, mimi nimeolewa.
Ni Mungu si wengine.
Ah, si hatu gossiping.
Eh, Joro ni fala. Eh, hata wewe unaona.
Yaani gossiping si tunaongelea business ideas.
Sasa kaa gani? Chanua mafans. Chanua mafans wasikie.
Si tunaelewa na biashara yetu tunaweza fungua tu tuendelezane.
Hizo ni fantasies.
Hakuna, lazima wewe, kwani mnaongelea nini na mtu wako? Kwani kazi yetu ni kunyanduana na kulala?
Sisi bado tuko sisi bado ni wachanga.
Hakuna cha uchanga.
Walai, sisi bado ni wachanga.
Kesho inatengenezwa leo.
Early 20s.
Si ndio? Hakuna uchanga.
Eh?
Wewe ngoja ufike 30 ndio utajua miaka inasonga haraka.
Eh, that ikifika tutaanza kufikiria business idea.
Ah, hapo sasa mtafikiria hivyo atakuwa ashapata mtu mwenye
Wewe unajua huko mid 20s. Haina shida, si mimi nakuwa na experience.
experience gani?
Nitakuwa nime create relationship sasa.
Tabaki hapo na heartbreak. Lazima magosi mlikuwa mnagosi.
Nakuja tu kukulilia.
Ah, unalilia kwa hivi wengi. Eh, watu
Ah, by the way, acha nikuulize swali ya maana. Nyinyi mkipatana Mungu.
yes, no. Mbona tusiombe?
Unasema hivyo ni mbele ya mafans
Si hata anaweza comment. Mimi siwezi danganya.
Mungu.
Maombi lazima, Mungu kwanza.
Mkipatana kwanza.
Si ndio?
Ah, basi hiyo ndio kitu ya maana.
Na tukiachana, Mungu mbele ama.
Hiyo ingine achia Mungu yani.
Sasa unataka kuniuliza?
Sasa ni mbona unasema hizo ndio vitu sisi tufanya.
Wewe unaombaga?
Tukimeet, first thing first, we go down to our knees, we pray, we thank.
Sasa mnaombeanga nini? Mnaulizaga Mungu nini?
Tunaambia tu Mungu asante kwa yeye anaambia Mungu kwa hii chakula, asante kwa hii chakula.
Ati Ai, acha
Ah,
noma. Wewe watu waongee vitu za maana na mademu wao. Time ya pillow talk, si ati mnasengenya watu.
Mungu. Before hata pillow talk. Before tucheke.
Mgoogle hata business ideas, muombe.
Sasa nataka uchanue yao kenye muongea usio business. Hata mimi nataka kujua ndo next time nikipatana na mpoa tuongee hizo business.
Sisi asi sisi unataka business idea?
Business gani mmekuja nayo?
Like, trading.
By the way, kuna mademu wana trade, sijaona mademu wame.
Si ndio?
Sijaona mademu wametokea tokea kusema
Haya, wadem wana trade.
ama hiyo kitu inawapiga.
Haya, anani nini? Ananisaidia kuchambua hapo kwa mwili. Tunachambua pamoja.
Ama yeye anakupa investment ya kuchambua.
Hapana, hizi nipatie rebate na yake. Unajua sana vile wanaogopa pesa yao kwenda.
Iko tu sawa, mmesikia betting na trading.
Na bado hapa Malcolm anasema dem akiwa idhaa yako toroka. Sasa wewe mwenye unakati wangu.
Si ndio maana sijai nini.
So unatorokanga.
Sina na venye tu ndaongea tu unajua tu nimeweka boundary.
Boundary aje?
Si utakuja tu uniambie.
Mimi wala sijaipata hiyo. Mimi naomba si mtu tu anijaribu. Ayo, mnijaribuni jo.
Ah, ni once once, si ati ni kitu ya daily, ni once once.
Mnipe chance.
Inaweza fanyika hata sana sana, hata hiyo fanyika Disemba.
Hata kama.
Na hiyo nashuku ile time yenyewe. Hiyo time kuna hiyo pressure ya sexuality, morality. Unajua matime mademu wamejiachilia. So kupatana na mtu mwenye tu ako idhaa yako ni rahisi. Lakini si ati ni daily. Alafu tena unapata maybe hiyo time ndo ako ingine itakuwa tena na mess.
Hakuna. Sasa dem anaanzaje kwa idhaa yako?
Unajua time dem ako period za achana period. Hiyo yenyewe itakuwa ovulation.
Ovulation. Lakini sasa unajua mademu wengi wakiwa wanakutwa wanarudia kama ex wao. Sasa atakuwaje idhaa yako?
Eh, lakini sasa ex wake yuko karibu. Na ameshuka crush Eh, ah,
Atatafuta ule ex mwingine. Mimi nakwambia mademu wengi wanasemanga heri warudi kwa ex wao kuliko waongeze body count. Nyewe mko lucky. You are lucky man.
very large.
Mademu ni jaribu jo.
Ah,
Watu wa shisha naona gava imewasikiza ikaamua kutoa ban ya shisha.
ilikuwa na kesi.
Sasa watu walikuwa na biashara za shisha sasa hivi wanasikia raha. Unajua shisha inakuwaga na do mbaya.
Kwani hadi mimi si bado hata sikuwa najua imebaniwa na bado nilipata watu wakitumia.
Sasa hiyo time wenye watu walikuwa wanatumia ilikuwa imebaniwa. Sasa hivi imetolewa.
Si hadi badala niliacha siku yake semekana inabaniwa.
Oris kwani Oris ni illegal?
Lakini vijana wanaitumia.
Si kuna tu watu wako kwa gava wanakula hiyo do.
On the same tu na marijuana.
Eh, lakini sasa unajua bangi ndo wanaona wanaiwekanga ni kama ni shetani.
Bangi.
Eh, si wanaekanga bangi kama shetani.
Eh.
Sasa unaona shisha ni tobacco.
Yuko tobacco.
Yeah.
Mimi nafikiri ni makaa iko hapo ndani ya moshi.
Makaa gani? Makaa kwani unaweza vuta makaa?
Sasa ndio tukasi tumeokoka.
Wewe kwani kusoma ukivuta carbon dioxide ama ni carbon monoxide utakufa?
Tuwezi jua vitu kaa hizo. Aya, nilikuwa nimedoze.
Hadi wapi eh? Watu wa shisha wamefurahi.
Ah,
Sasa najua hata sasa hii bei inaweza panda ama itashuka.
but mademu ndo wanaipenda mostly.
Lakini sasa hii bei itashuka.
Mademu ndo wanapenda mostly.
Eh, mademu ndo wanapenda shisha. Sasa bado unajua bado itaharibu kazi juu itashuka bei.
Kwa nini moja hiyo ka inakuwa na size?
Kama shisha ile last time tukikomboa ilikuwa pesa ngapi thao?
Ile mlikuwa mnatumia.
Sasa hii najua itakuwa 500.
Lakini inaangi na size.
Si inaenda na size.
Wow.
Mimi sasa unaona ikisha kuwa legal zitakuwa nyingi, bei itashuka.
Lakini kila mtu akona kitu anapenda.
Hapa hujavuta shisha aje.
Sijawahi.
Mimi na shisha zi.
Inakuwa na the same effect na vape.
Mimi hata shisha haijaishika, haijaishika.
Kwani ziushika?
Leo naona tu ni moshi inatoka. Haijaishika.
Ziushika, hata tuulize ziushika.
Mimi sijui.
Bedha ni mimi na mtu amefreshia akasema zinamshika.
Ama nilivyo umezoea hard drugs.
Ama jioma sana kuanga na pombe. Sijaelewa.
Kuna ule sharp boy wa Uganda jo. Sijui kama umeona sharp boy wa Uganda.
Si nimekuwa tu mafichoni, sijajua Kenya.
Eh, ule alikuwa anajifanya dem.
Alafu
Ai, sema vijana labda watokee wamkute aseme venye amewaosha mbaya. Vijana wamejaa kuni.
haya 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 haya.
Eh, huyu sharp boy amewaosha mbaya.
Lakini unajua ni MUG.
Eh, ni si mbigi, ako na kamwili kademu.
Wako na oh, ndo maana basi.
Wewe bwana hii sura eh. Huyu ni yeye sasa akiwa mpaka makeup.
Aya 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 aya. Na bali mweusi. Wale wese sema kani boy. Hapa ndo anakaa boy. Eh, wale wese sema ni boy.
Huyo ndio wazi.
Na ni keki. Na wako wanaguza guza ni transformer machine.
Sasa unajua alikuwa anachat nao online, anawaosha online. Sasa unasikia amepata ako kwa mola anapata na vijana wanamtuara wakimrekod. Ndio huyu ndio alituosha.
Akiwa UG ama akiwa huku kwetu.
Huko tu UG kwao.
Oh, noma. Lakini big up jo kwa hiyo kazi.
Sasa siku moja wamemwamulia wamemkuta.
Wakampiga.
Wakamtoa hadi nguo.
Wakapata transformer.
Ah, walimtoa tu shati wakaona hii kifua jo na hizi six pack hizi za wanaume. Kampeleka kinyozi akamnyoa hizo mapisi.
No, but big up jo, shughuli shughuli.
Lakini sasa yeye akija muomoa.
Lakini sasa angeendelea, ni vile tu alipatikana. Angeendelea hivyo angetoka hadi wazungu.
Eh, hakuwa na bahati, nyota yake haikung'aa.
Try again, try again.
Sasa bado hapo tuko kuoshana. Wakenya wameosha huyu mzungu.
Wa
Wakenya jo mmefanya huyu mzungu mbaya jo.
Wakenya huyu mzungu mjamfanya poa. Mademu wa Kenya huyu mzungu.
Watu wako biashara walai.
Mzungu jo amegeuka chokoch man.
Alikuja akiwa milionea.
Si anasema demu alimwosha doo zote na kaingia ingia.
Dem moja.
Si ndio?
Because ni msapere walai.
Sio ni mzapere tu obvious.
Walai, big up job. Watu wako kazi walai.
Sasa mzungu amegeuka akakuwa chokoch.
Ah, si watu wao watamkujia tu, si watamuona.
Hawezi mchukua, hawezi mkujia. Nilisikia Mosiria akisema ataenda kumuokolea. Ako utawala huyo mzungu.
Na huo bala
Sasa najua amevutishwa huko magamu huko na mamsi.
lakini
Mosiria ashughulikie huyo mzae arudi kwao.
but welcome to Kenya.
Asi poa.
Alisipo.
Sasa niko sure dem akikaa na huyo mzungu hata labda angeomoka zaidi kuliko hiyo pesa yenye amechukua.
Yeye ameenda kufanya biashara zake.
Unajua sasa huyu alipata naye inakuangaje?
Ah, si.
Unapatana naye, unamuingiza box anakuoa. Sawa.
Eh, kuna wenye wamefanya hivyo, kuna wenye wamefanya hivyo.
Zile mali zake anaweka kwako.
But ina depend, maybe dem si msee wa relationships.
Lakini sasa unaangalia bigger picture.
Ama maybe mwenye director alikuwa boyfriend yake. Ndiye aliandika script ya kuosha huyo mzuri.
Sasa mzungu je baki jua akiwa choko sijui.
Eh, watu wako biashara wala. Yenyewe huwezi mwaka
Watu hawana roho.
na legal jobs. Lazima ikuwe tu illegal.
Wakenya hawana roho man.
Ah, hiyo kazi ni Wanjiru huyo.
Wanjiru jo na Shiko. Kweli na utu. Sasa huyo mzae mnataka ende wapi je?
Eh,
Yeah. Huyo mzae mnataka afanye.
lakini ya dunia ni hapa hapa. Colonization ndio tumelipisha.
Ati sasa mnalipisha analipisha watu wenye walitesa mababu zake nini?
Ni part karma karma.
Yaani upuzi. Huyo mzae hata labda kukake
Hapo kwa involved.
hakuwa involved kwa hizo shughuli za ukoloni.
Ah, lazima tu attract kenye unafaa ku attract.
Madem jo kweli na utu. Saa zingine ona bigger picture. Labda huyo jamani akitoa familia yako kwa umaskini, sasa hiyo pesa kidogo umechukua umeenda nayo.
Kwani anaenda na ngapi?
Eh?
Kwani anaenda na ngapi?
Asidhani kama ameenda na doo ya maana.
Zi mtu mwenye hadi anaanza kutembea na gunia.
Si labda tu alimwibia pesa yenye alikuwa amebeba, akakosa fare. Sasa amekuwa stranded huku Kenya.
Lakini imepita hapa pia.
Hiyo na imepita.
Iko tu sawa. Yake ndio Probox ndio biashara iko tu sawa.
Haiwezi sasa Probox gani? Hiyo si hiyo dem atapiga nayo sherehe ishe yote. Anacheza na madem.
Dada kaa na hii.
Mademu wa Kenya si ni wajinga tu. Wewe ni mtu anaekea mtu mchele juu ya nini?
Lakini kaa anaweza muosha.
200,000 iko kwa M-Pesa na jamaa na dedi.
Wala
Si majamaa wawili wamededi juu ya kuwekewa mchele. Na anaiba tu iko kwa M-Pesa.
anajua ni pin.
Si ashamkoroga hapo akili sasa.
Wewe 200K.
Ama jamaa anatumia M-Pesa app. Si M-Pesa app unaweza weka tu fingerprint kama ni pin.
Eh, waizi.
Sasa tumalizie na historia huu madha mwenye alikuwa anastua mtoi wake na moto, sijui alikuwa anamchoma ama alikuwa ati juu mtoi wake ameiba.
Alikuwa na mstoma, alikuwa na kuchoka.
Alikuwa anapitisha hivi moto sijui kwa vidole za miguu ama ni aje.
Eh. Alikuwa ameibia pesa.
Ni kama mtoi alikuwa amemwibia pesa kwa nyumba.
Ama alikuwa ameiba nje. Ameiba kwao. Lakini ni domestic violence.
Sasa wanasema ati hiyo ni kumstua ndio asiende kufanya hivyo nje.
Hizo ni comments, ndio.
Hapana, si madha mwenyewe ndo alitokea akisema hivyo ndo watu waache kumuingilia. Juu watu walianza kumuingilia. Watu walikuwa wanasema Mosiria afike huko teketeke. Si unajua ni shughuli ya Mosiria. Lakini sasa yeye akatokea akisema oh, mtu yeye alikuwa ameiba.
Alikuwa discipline.
Alikuwa anamstua ndio asiende kufanya hivyo nje.
But kidonda inaonekana.
Sidhani kama alimchoma.
Oh, ni kumstua tu.
Eh.
Hata ni kumstua basi iko tu sawa.
Lakini sasa unajua kuna watu wenye wanawachoma hapa hivi.
Yes, kuna watu wanapiga watu wao hadi mkasi wao.
Wewe kama mzazi unaweza stua mtoto wako na moto ati juu amekuibia.
Ah, ni kama mzazi bado sijapiga lakini.
Ati umwashe moto umstue nayo hivi kwa miguu ati juu amekuibia.
Kuna dem fulani tunafanya naye job. Anachomanga mtoto wake na kando. Wewe unasema
Ah, wewe unafaa kuleta namba tupigie Mosiria bana.
hiyo tabia.
Ah, wewe lazima ende kwa Mosiria hiyo. Hiyo ni child abuse.
But maybe anamprepare, anamwambia ukiendelea kuiba utachomoka nje.
Acha nikwambie sasa wenye wanafanywa hivyo ndio wanakuja wanakuwa wabaya. Hauwezi stua mtoto.
Mimi nilikuwa nakanyagwa hadi na nikaacha hadi kuiba.
Hiyo ni kupigwa. Sasa wewe unachoma, wewe babako alikuchoma.
Azee.
Eh.
Hakuwa nayo idea.
Sasa unadhani huyo mtoto anasikiaje?
Si anasikia uchungu hata hivyo.
Huyu ndo mtu mwenye anafaa kumprotect lakini anamchoma na kando. Si eti tu ampige.
Si kuna mshipi, kuna slippers, kuna viboko.
Ukishaanza kupigwa utazoea.
Hata kuchoma utazoea.
Ai, kando ni uchungu.
Kuchoma utazoea.
Unajua utazoea tu.
Nini mtu hawezi zoea?
Hakuna kitu mtu hawezi zoea.
Sasa hata kwa anastuka akiona mwizi anachomwa sasa nishazoea kuchomwa hata nikichomwa.
Hata wezi huo upigwa na kuona na vitu hapo.
Acheza nini? Wazazi jo tuache hizo manini.
Na wewe unaona kwa mzazi lini?
Mimi si mimi ni mzazi.
Ah, pole basi, bwana.
Kwa hiyo unataka kusaidia kwa mzazi nini?
Azi, sasa wewe tuna look up to. Ukifanya hiyo step pia sisi tutakuwa.
Wewe look up to watu wenye wameendelea. Mimi sijaomoka.
Kuomoka la uzazi hakuna. Kwani kwani inamaanisha wapi?
Kwani yano ni Boaz? Kwani yano ni Boaz man?
Yaani ni mzee huyu.
Umenizeesha nini?
Pamoja.
Hatuna ati we look up to.
Nataka ni same same ndio ukipata passport at least ni kitu ya maana.
Kitu ya maana ni gani?
Pampers ni expensive.
Mtoto anakuja na sahani yake bana.
Ati ni sawa. Sujala kaa lakini kwa kuna ni sawa. Utakonda je wewe unakaa
Hawezi konda. Si vizuri babako wako.
wewe kwani
Atalea tu mjukuu wake, hawezi kata kulea mjukuu wake.
mimi niko la mtoni wewe naongelea si mimi.
Babako hawezi kata kulea mjukuu wake.
Ah, babangu ni ninja. Babangu hawezi lea, hawezi lea. Hawezi lea. Yaani mambo ya
Oya majamaa jo. Shukrani.
until next time.
Leo tumeboeka sana.